Dr. Manguruwe atamba kuwa yeye ndiyo Diamond wa Dodoma, na hii ni baada ya kupata tuzo iliyoambatana na certificate usiku wa tarehe 19 Oktoba mwaka 2024 kupitia event ya wanawake iliyojulikana kwa jina la Ladies Food of Mind, ikiwa ni kutambua mchango wake kwenye kusaidia wanawake, ambapo anajenga nyumba za kuishi wanawake wazee na wasiojiweza. Na siku hiyo hiyo Diamond Platnumz alishinda tuzo za TMA, na hicho ndicho kilichompelekea Dr. Manguruwe kujifananisha na Diamond Platnumz, huku akidai kwamba yeye ndiye Diamond Platnumz wa Dodoma. Hatimaye Diamond wa Dodoma ameweza kupatikana, ambaye sasa ni Dr. Manguruwe. Dr. Manguruwe ambaye ameweza kujizolea umaarufu tofauti tofauti hapa Tanzania kutokana na project yake au mradi wake wa manguruwe, ambao yeye anadai kwamba ni mfugaji wa nguruwe mkubwa zaidi hapa Tanzania na nje ya Tanzania, hata duniani, ambapo safari hii aliweza kuchukua hiyo tuzo kutokana na mchango wake ambao ameweza kufanya, yani ameweza kuwasaidia akina mama tofauti tofauti. Ikumbuke kwamba ameweza kumsaidia mama ambaye alikuwa anaokota makopo ili aweze kupata mtaji wa milioni 2 ili afungue duka lake na akaweza kumpatia. Lakini pia anajenga nyumba za kuishi wanawake wazee na wale wasiojiweza, na ndipo ambapo kwenye usiku huo ambao ulijulikana kwa jina la Ladies Food of Mind, ambapo aliweza kuchukua tuzo hiyo, ambapo alivyochukua tuzo kwa kutambua mchango wa wanawake, basi na Diamond Platnumz aliweza kujishindia tuzo nne, na ndipo ambapo Dr. Manguruwe akaweza kujinasibu na kudai kwamba kama kuna Diamond Dar es Salaam, basi yeye ndiye Diamond wa Dodoma, kwa kuwa yeye ni mwenyeji wa Dodoma, ambapo na hata mradi wa nguruwe upo Dodoma, na huku akijinasibu kwamba yeye ndiye mfugaji mkubwa wa nguruwe kwa hapa Tanzania na hata duniani. Hivyo anafahamika na ni maarufu kutokana na mchango wake ambao anaotoa kuhusiana na wanawake, na ndiyo maana anaweza kuwajengea nyumba za kuishi wanawake wazee.